Ili upate kufanikiwa. Karibu uzungumze na jamii hii inaitwa jamaa, wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Mjini wa mkoa Mjini. Ndugu yangu, tafadhali sana.
CCM oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! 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 Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa wa Mjini na wanachama wenzangu, wajumbe wa halmashauri kuu mlioko hapa, wanachama na wapenzi wa chama chetu, mimi ndio naitwa Stephen Masato Wasira. Sio mgeni hapa Zanzibar, nishakuja mara nyingi. Nimekuja kwa kazi moja tu, baada ya kutangazania kule Mwanza siku ya tarehe 31, nikasema sasa naanza safari sio ya matumaini, safari ya uhakika ya kuelekea kwenda Ikulu Magogoni, kwenda kuongoza nchi yetu, nikiwa na dhamira hasa ya kuwasaidia jamii yetu ipate maendeleo, lakini kwa Zanzibar maendeleo pamoja na kuendeleza mapinduzi. Nimesema Mwanza na nimesema mara nyingi, hatuwezi kuruhusu kisiwa cha Zanzibar kirudi katika utumwa uliokuwepo zamani. Hatutaruhusu, na wale ambao wanadhani wanaishi kwa matumaini ya utumwa kurudi, tunaambia kama ni mimi Stephen Wasira, haurudi utumwa katika Zanzibar. Ndio. Na wako watu wananyemelea utumwa hapa. Wako watu wanaota ndoto za kurudi wakati wa usultani. Na ili kuthibitisha kwamba na hayo yanayasema yanatoka moyoni, leo asubuhi kabla sijaja kwenu, nimekwenda kwenye kaburi ya mwasisi wa Zanzibar kwenda kutoa heshima zangu. Nimekwenda mahali alipouawa, alikufa akitetea mapinduzi. Na mimi nikipewa dola ya Jamhuri ya Muungano, tutalinda mapinduzi ya Zanzibar, tena kwa gharama yoyote. Nasema kwa gharama yoyote. Na wale waliokuwa wanang'ang'ania wanasema wanataka serikali tatu, wanataka kuvunja muungano ili waondoe mapinduzi ya Zanzibar. Tunawaambia tatu hatuzihitaji, mbili zinafanya nini? Zinatosha. Na mimi ninyi ni mashahidi, wakati tunapitisha katiba nilisimama imara kutetea ngapi? Mbili. Tena bila hofu. Na wale waliosema na muungano hauna maana na hati haipo, nikawaletea hati, nikawaambia hati ni hii, leteni jipya, na muungano huu halali, kwa sababu waliouasisi walikuwa na ridhaa ya wananchi wa Zanzibar na walikuwa na ridhaa ya watu wa Tanganyika. Kazi yetu kizazi hiki na kijacho ni kuendeleza mapinduzi na kuhakikisha mabadiliko makubwa yanatokea. Wale wasiojua mabadiliko ya Zanzibar ni wale wasiojua historia ya Zanzibar. Sisi tuliobahatisha kuijua historia ya Zanzibar. Mwaka 1971, mwaka mmoja kabla mzee Karume hajauawa, nilikuwa na umri wa miaka 26, nilikuja State House ya Zanzibar na nilimuona mzee Karume na akaniambia maneno yafuatayo: vijana wa Tanzania, fanyeni mambo makubwa kwa nchi yenu kabla hamjafa. Ndio ilikuwa kauli ya Karume aliyoniambia nikiwa na umri wa miaka 26. Sijaisahau. Kazi yetu ni kuendeleza kazi aliyoianzisha. Na katika hili, uwe unapenda kusikia au unanuna, hiyo itakuwa ni hiari yako. Na unanuna kwa muda gani itakuwa ni hiari yako vile vile. Ila nakuasa usinune kwa muda mrefu, utapata pressure, utakufa, maana mapinduzi yako pale pale. Hayo ndio salamu zangu, na washukuru sana wanachama wa CCM Wanachama wa chama kilichoasisiwa na TANU na Afro Shirazi kwa kuja kunidhamini. Mimi naamini mliokuja kunidhamini na wale ambao hawakupata nafasi, wote watakuwa wananitakia dua njema. Wananitakia kwa sababu wanajua kwamba ikiwa nitajaliwa kuwa kiongozi mkubwa wa nchi yetu, nchi yetu itakuwa katika mikono salama, mikono ambayo haiibii maskini, mikono ambayo ufisadi si sehemu yake. Wako watu wanasema wataongoza chama kiufisadi mwingi hatari. Zanzibar hapa asilimia 44 ya Wazanzibari bado wanaishi katika mazingira ya kimaskini. CCM oye! Mapinduzi! Nawashukuruni sana. Sasa hatua itakayofuata kupiga picha na wale ili tupate kumbukumbu, maana huko tuendako hatujui. Asanteni sana.